Kocha huyo akifeli ni anguko la injinia.
Mbona sijawasikia hapo akisema hivyo?
We nimeangalia klipu yako moja juzi, umekwenda kuwahoji watu sijui Kariakoo sijui wapi pale, nimeiona watu wanasema. Nimewaona. Si umenielewa?
Yaani unakusudia kusema wana Yanga subira hawana?
No. Unajua wale wenzetu bahati isiyo mbaya, sisi na wao tuna tofauti ya ilmu. Wale wenzetu kidogo wanasema sisi mambo yetu tunafanya papo kwa hapo, lakini sisi kidogo tuna subira, na hii subira kutokana na elimu, sio yes.
Natafakari kwanza jambo.
Sisi waga tunatafakari kwanza, hili limetokea, je, liko vipi? We mtu, kulikuwa mtu muhimu wa kuondoka kama Benchika, si umenielewa? Lakini Benchika kafanya nini?
Akaondoka.
Kaondoka. Wana Simba uliona wanapiga kelele sana,
Walituliza nini?
kimya mpaka anakuja mwalimu mwingine. Lakini Yanga wako hivyo. Yanga injinia hapa hapa alipofika, rekodi ameziweka za kutosha kabisa, hakuna mtu ambaye anaweza kuzifikia kwa kipindi hichi. Najua mimi hilo katika mpira wa Tanzania ama katika mpira duniani hakuna kiongozi ambaye atafikia rekodi za injinia pale Young Africa. Hakuna.
Kufika fainali.
Hata aje na fedha za kiasi gani. We kulikuwa na mtu kama mwenye fedha kama Manji, mbona hakufika rekodi hizi?
Kwa maarifa yapo kwa injinia.
Maarifa na maarifa, kwa sababu alikuwa na watu waliotoka kwa watu wenye elimu kwenda kumsaidia kwenye management, kumsaidia kwenye management yake.
Na akiendelea kuiongoza Young Africans watafika mbali zaidi.
Akasema nikiwachukua Wayanga watupu hawa wengi migulagula, bora afadhali nitafute watu wengine kutoka huku. Ndo akatafuta huku, hatupendi kuwataja, ila akatafuta huku akamwambia nyinyi njoni mnisaidie, ndo akapata rekodi zile. Yes, pamoja wenyewe wanasemaga history, ile sio history, ni rekodi ambazo mtu mwingine anaweza kuja baada ya miaka 20 akavunja zile.
Ile record akafunika zile record.
Si umenielewa? Kucheza fainali ya shirikisho kwa mara ya kwanza chini ya mkono wa injinia. Kucheza robo fainali baada ya miaka 25 chini ya mkono wa injinia.
Kwa engineer.
Kwa hiyo ni rekodi kubwa, azilinde rekodi zake. Unaona jamaa yangu huku rekodi yake ananikumbusha kila wakati kufungwa 5.
Wewe malizia, mwambie aache tabia hiyo.
Si umenielewa? Ananikumbusha huku kufungwa 5. Sasa hii kufungwa 5 kwa umri wake huyu ndo kwa mara ya kwanza ameona Simba inafungwa 5, lakini shawahi kufungwa. Si umenielewa?
Mzee Mtitu, tuweke nukta, unamaliza nini? Naona muda unatutupa mkono, Masatu pale anafurukuta.
Muda unatupa mkono, namalizia na huyu kijana wangu injinia. Hii mpelekee yeye. Pengine kata kipande hichi tu.
Ataikutana nayo huko Instagram.
Sasa unaweza kumpa yote? Hapana, mpe kipande hichi tu kwenye Insta.
Nampa kipande.
Mpe kipande hichi tu. Injinia waangalie hawa wana Yanga hawana maana hata robo. Kama mipango yako imekushakaa vizuri, chomoka mapema. Usitafute, usisubiri waje wakutia aibu hawa.
Mambo yasiwe mengi.
Watakutia aibu hawa. Amuulize Nchunga.
Nini kilimkuta?
Si umenielewa? Manji mwenyewe ana fedha zake, amuulize. Watu wamevua kofia wakaweka chini wakamwambia wewe usituletee mambo ya kubabaisha hapa. Sisi wote sio Wahindi, toka hapa. Ndio alivyo. Wale ndivyo walivyo.
Mzee Mtitu, tukushukuru.
Mimi nashukuru sana bwana.
Na lingine tu Jafet, yani hili la kocha asali aombe Mungu liweze kufanikiwa. Kocha huyo akifeli ni anguko la injinia.
Bwana, mitandaoni niliona ukizungumza ukifurahia Miguel Gamondi baada ya kutangazwa kuondoka na kocha mpya ametangazwa pale Yanga, Ramovic, German machine hii. Kwako wewe hili unalionaje kuondoka kwa Gamondi Yanga? Umefanya haraka sana.
Mpira ni mchezo wa wazi na kizuri kinajionyesha, si ndio? Mimi siku zote naamini mpinzani wako ili umshushe lazima vizuri viondoke, si ndio? Kweli ukimwangalia Gamondi kwa jicho la tatu ana utofauti mkubwa sana na huyu kocha mpya aliyokuja kisivi, lakini hatuwezi kujua kwa sababu mpira ni kamari.
Ramovic.
Inawezekana kweli, kwa sababu hata Nabi alivyokuja alikuwa CV yake ilizishi, lakini akabadilisha timu. Lakini Nabi kipindi anakuja alikuta Yanga ina wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa, si ndio? Namuonea huruma huyu, anaitwa nani jina lake?
Sid Ramovic.
Huyo si Movic, si nani huyo huyo, hamna shughuli mle bwana, hamna mashine.
German machine. Ukisema German machine
Sikiliza, huyu kocha anamuonea huruma, anakuja Yanga Yanga ikiwa wachezaji wake wameshuka kiuwezo. Tofautisha na Nabi. Nabi anakuja Yanga wachezaji wana nini? Wana passion. Si ndio? Huyu anakuja wachezaji wamefanya nini? Wameshuka kiwango. Kwa hiyo ni yani Yanga sio swala la kufurahia, ni swala la kuomba Mungu. Kwanza amefanya haraka kumfukuza huyu nani huyu?
Gamondi.
Gamondi. Hii haraka walioifanya kwetu kwa upande wetu sisi wana Simba au wapinzani wakubwa wa Yanga, kwetu sisi ni furaha. Tena furaha sio furaha ndogo, ni furaha kubwa, si ndio? Kwanza ndio rasmi Yanga amewacha ubingwa rasmi yani. Rasmi Yanga amewacha nini? Ubingwa.
Ubingwa gani?
Wasiutarajie tena ubingwa wa ligi kuu, wasitarajie. Na wakitoboa makundi kwenda robo finali.
Unamuongoza tu pointi 1.
Nisikilize wewe, hebu sikiliza.
Bado mechi nyingi Mandala.
Yanga alimpita Simba pointi ngapi?
5.
Kabla hii moja mimi kuongoza alitupita pointi ngapi?
5.
Pointi 5. Yaani tukiwa sawa hivi michezo katupita pointi 5 na Ally Kamwe alifika mbali. Alisema ukiona mtu anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza. Muulize Ally Kamwe mechi gani hajacheza sasa hivi. Akisema alisema kwamba ukimwona mtu yani ukiona timu inaongoza ligi Yanga hajacheza, mechi gani hajacheza. Kwa hiyo Yanga na pointi 6 alizipoteza ndani ya wiki moja. Pointi 6 kazipoteza ndani ya wiki moja. Na kwa timu inayofight ubingwa yoyote haiwezi kupoteza pointi 6 kwa haraka hivyo. Sasa hivi huwezi kusema Man City anagombea ubingwa England. Utakuwa hujui mpira. Hauwezi ukasema Man City anagombea ubingwa kwa rekodi za msimu ulioisha. Na hauwezi kusema Yanga anagombea ubingwa kwa rekodi ya msimu ulioisha, si ndio? Kwa sababu msimu ulioisha Yanga alikopa na uwezo kupoteza pointi 6 mfululizo, alikopa na kikosi kizuri, si ndio? Tupige mahesabu ya mpira sasa. Kwa sababu mpira mahesabu. Sio unaongea tu mahesabu ya mpira hauna. Tupige mahesabu ya mpira. Msimu ulioisha mechi 10, Yanga alikuwa na pointi ngapi mechi 10? 3 mara 10. Maana alishinda mechi zote 10. 3 mara 10. Nisikize vizuri. Aziz Ki namba 10 alikuwa anacheza winga pembeni pale Yanga. Mechi 10 alikuwa na goli ngapi? Alikuwa na goli 7. Msimu ulioisha huo. Mechi 10 msimu ulioisha Yanga alikuwa na goli ngapi? Ana goli 30 na turudi sasa hivi. Ili tunapoongea kwamba Yanga imeshuka uelewe tuna fact sisi. Si ndio? Sasa hivi mechi 10 Aziz Ki ana goli 1. Yupo kitambaa tu kwa anakesha kitambaa na shisha. Ana goli hilo moja. Mechi 10 sasa hivi Yanga ana goli 14. Kafungwa goli 4. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunapoongea Yanga imeshuka lazima tuelewe imeshuka kwa mipango gani kimahesabu. Na kupa siri ambayo hujaipata kokote kwa nini Gamondi kaondoka. Nakupa siri sasa. Hii mpya.
Nipe.
Exclusive news.
Wewe unajua.
Sisi watu wakubwa bwana.
Unakaa kwenye vikao vya management ya Yanga.
Si watu wa ndani sisi. Sisi tupo ndani, kafu tupo kila sehemu sisi tupo. Kafu tupo. Bali Yanga yenyewe si habari sisi tunazo.
Sababu gani kamemuondoa?
Wewe unajua sababu?
Ipi?
Na nani?
Gamondi.
Gamondi alimpiga marufuku.